Uhali gani? Bila shaka najua unaendelea vizuri kabisa kama ambavyo wananchi wote tuko hivi. Huwezi ukawa nusu fainali alafu unasuasua. Hali yako njema kabisa kama ambavyo yangu ipo, lakini na ndugu yangu Ibra kutoka New York Marekani, hali yake pia ni nzuri. Dhumuni la kukusalimia ni kukujuza kwamba kadi za watu wetu wa Marekani, wananchi wa Marekani, limekuwa swali kubwa sana kwa watu kwamba ukiwa nje ya nchi utakuwaje na kadi ya wanachama, utakuwaje na kadi ya shabiki wa Young Africans? Na sasa tunaendelea kudhihirisha kwamba Yanga ni kubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ibrahim New York, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Uko bila shaka, yaani hili swala kwa vizuri nimekuuliza kwa bahati mbaya. Mimi najua wewe uko vizuri.
Niko vizuri na tena ukizingatia sisi ni mabingwa wa kihistoria na sasa tunataka kwenda kuandika historia nyingine ambayo kila mtu anaiota na itakuja kutimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Historia nyingine Jumatano hii. Insha Allah tutakwenda kufanya vizuri. Bwana, nakukabidhi kadi yako pamoja na za wenzako waliokuja kuwakilisha hapa. Waeleze wananchi hizi kadi zinakwenda wapi? Marekani kubwa kaka.
Wananchi, hizi kadi zinataka kusafiri, zinataka kuvuka mipaka, zinatoka bara la Afrika, inavuka bara la Ulaya mpaka bara la Marekani.
Ndio.
Hiyo inadhihirisha kabisa kama timu ya wananchi ipo popote pale na mapenzi walionayo, hata kama wakiwa ughaibuni, mapenzi ya kuipenda nchi timu yao yapo pale pale.
Ndio.
Watasikia faraja sana kupata kadi hizi. Timu ya Yanga sasa hivi inatupa furaha wananchi kwa sababu iko chini ya rais kijana kabisa, Engineer Hersi ni kijana ambaye anatutengenezea furaha vijana wenzie, na tunasikia faraja kuwa naye kwenye klabu hii, na tuko tayari kujenga historia naye pamoja na sisi vijana wake.
Kabisa. Nieleze kwa faida yule ambaye labda yuko nje ya nchi na anafikiria namna ya kurequest kupata hizi kadi. Wewe ulitumia mbinu gani mpaka sasa hivi umefika hapa katika ofisi zetu hapa kuja kuchukua hizi kadi?
Njia ambayo nilitumia ni kuwasiliana na Priva. Priva naye akatupa mwongozo ni jinsi gani ya kuweza kupata. Kwa hiyo ukiwasiliana na Priva tu, ili swala ni mbona dakika sifuri tu. Kwa hiyo ushindwe mwenyewe tu. Pale popote ulipo mwananchi, wasiliana na uongozi mzima na timu inayoongozwa na vijana wa kazi chini ya Priva pamoja na Alwatan mwenyewe mzee wa nyuma ya kamera. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa safi tu. Kwa hiyo usisite pale ulipo kuwasiliana na hao watu ili waweze kukupa kadi na kukupa furaha, kwa sababu na wewe ujisikie na kujipiga kifua kama mimi ni mwananchi, hata kama nikiwa ughaibuni. Young Africans is for all over us.
Sawa sawa, Kiingereza tuna Kiingereza cha ughaibuni huko. Bwana, tuna mchezo sisi Jumatano hii dhidi ya Marumo Gallants ya kule Afrika Kusini. Utakuwepo?
Mimi nipo hapa, nitakuwepo na nitakuwa mmoja kati ya wale watu ambao wanataka kuanza na safari hii ambayo ya mafanikio tunayoiendelea. Kwa hiyo siku ya Marumo naomba na mimi niwe mmoja wa kujenga historia pamoja.
Sasa Sawa, si tiketi tumeshaanza kuuza, unaweza ukaenda kununua tiketi mambo yakawa bulbul ili uwe wa kwanza kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Una utazamaje kwa ufupi tukiwa tunamalizia hapa mchezo wetu dhidi ya Marumo Gallants?
Kwa jinsi tulivyojipanga na wachezaji walivyo na morali na moyo chini ya uongozi huu, hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana.
Yoyote atakayekuja kwenye upande wetu sisi tutakabiliana navyo, atakavyokuja na atakavyoondoka, sisi tunaye mpaka tuangalie historia hii tuliyoiahidi au tuliojiwekea katika nchi hii itimize na iweze kuandikwa mawinguni juu kabisa kileleni.
Nakutakia kila la heri.
Tuko pamoja sana.
Basi ndugu yangu ananiambia tupo pamoja kama ambavyo mimi nipo pamoja na wewe mwananchi ambaye unatazama. Endelea kufuatilia Yanga TV, fanya kusubscribe kama bado, tuwe na familia kubwa. Unajua Young Africa timu kubwa, kuwa na familia katika mitandao yetu inatakiwa kuwa kubwa kama ambavyo Yanga ipo. Leo nyuma ya kamera yupo Mchaga kutoka Rombo anaitwa Priva Shayo. Mimi naitwa Alwatan. Kwa heri.